La Simba Day bado zinazidi kuendelea, na kama kawaida katika zoezi letu lile la uchangiaji damu, basi nimeingia katika uchangiaji wenyewe wa damu siku ya leo. Na habari yako?
Safi za huko.
Nzuri tu, sijui wewe.
Huku salama, tunashukuru.
Pole bwana.
Asante sana.
Naam. Simba imekuhamasisha uje kuchangia damu ama una kawaida tu kuchangia damu?
Nina kawaida kutoa damu kila miezi, yani ikifika ninakaa miezi mitatu wa nne na cheki afya natoa damu.
Sawa sawa.
Na leo nimekuja jambo kama hili nimependa, na maana nikaja kutoa damu.
Unahamasisha nini wananchi wengine ambao wanakusikiliza huko nje?
Na nawaambia wananchi wajitolee damu, maana damu kuna kipindi hospitali inakuwa kuna damu, wanabidi tuna watu wanakuja kutaka damu, tunatafutana nje, tunakuja tunatoa damu, tunampa damu, anapata uhai na yeye wa kuhangaika na kutafuta maisha ya baadaye.
Tunasema michezo na uchangiaji wa damu ndio tumekuja nao sasa hivi, si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini kuna watu wengine wapo nje bado hawajaja, tunawaambia nini wao?
Tunaombea waje kutoa damu kwa wingi, tuwapite wananchi, tuwavuke kabisa, yani wananchi wawe chini, sisi tupo juu.
Na nimepata taarifa hapa kwamba mwaka jana wananchi walizidi sana kuliko nyie.
Mwaka jana kwa kusema hakika wananchi walizidi, sisi tukawa chini, lakini mwaka huu naweka 100 kwa 100, sisi tutakuwa juu, wao watakuwa chini.
Sawa, tupige
Japokuwa tuna nguo zetu wametuandikia sanda, wanatuita na majeneza tunatengeneza, japo kwa mafundi majeneza tayari tunatengeneza.
wenzenu, watani wenu wa tarehe 8 wanasema kwamba wao bwana, timu yao wameshaiona jinsi ilivyo, wewe timu yako bado hajaiona. Kwenye hilo unasemaje na unapata wapi nguvu ya kusubutu kwamba?
Sisi tunasema timu yetu sasa ipo ngangali, tuna damu changa, damu zee zote tumetoa. Waje kuangalia leo picha kama, yani barua waje kuisoma leo tarehe 8 picha.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante bwana, kazi njema.
Tunazidi kuendelea kuangalia wachangiaji damu. Naona hapa mama naye pia yupo. Mama, habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Sisemi Ali Sudi.
Semiani Sudi. Wanawake sio pia wapo nje, unaambia nini kuhusu kuchangia damu?
Naomba wachangie damu tena kwa sana, kwa kila mwana anayejua mwana Simba, hata kama tunatokea matokeo sijui tunafungwa na fanya nini, lakini sitoki ndani ya Simba kwa sababu naipenda sana mpaka naumwa.
Ndio maana umeamua kuchangia damu.
Na ndio maana nimeamua kuchangia damu, sio mwaka huu tu, miaka yote nachangia damu na napima mara kwa mara kwa kutokana nini, najiamini. Kwa hiyo nawaomba wana Simba wenzangu, kila unajua mimi mwana Simba aje kuchangia damu ili tuendelee na kuwa na Simba, tusikubali matokeo kama wanavyotaka wao wana Yanga. Japokuwa tuambia sisi sanda, lakini una imani ukifa huwezi kuzikwa bila nini ya sanda.
Nyinyi si mnaambia vitenge? Nyinyi si mnaambia vitenge?
Wao sisi tunaambia vitenge vya CCM na sisi wanaambia sanda saa hii, lakini sanda ndio kila kitu. Kwa hiyo tunaomba waje kujitolea damu, kwamba hata kama kesho na kesho kutwa umekuja na mgonjwa wako hospitali, huna mtu wa kumsaada, serikali itakusaidia kukupa damu kwa free.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaomba aje kujichangia damu. Ndio sisi wanasema tumekufa, sasa hii tumekufa, lakini na wao CCM na wao waje kuchangia damu kama wanavyochangia sisi wana Simba tumekufa, ndio tumezaliwa sanda, na uwezo ukafa bila kuzishwa sanda nyeupe.
Sawa sawa. Kwa tarehe 8 nyinyi mnaonaje pa tarehe 8?
Tarehe 8? Hawana kazi. Yaani hawana kazi, sisi tunabutua mwanzo mwisho. Mwaka huu tumekuja kisi vingine. Uwezo kwa kila siku achukua ushindi wewe, kila kitu kinabadilika.
Wenzenu wanasema na full mkoko kikosi kipana.
Hakuna. Hivyo sasa tuambiaje, wamekuja wana Simba wamefunga vilemba hawajaonekana wachawi, hakuna wachawi. Ila wao wamejiamua kujitokeza mapema, kujitangaza, sisi hatujajitangaza mapema, ila wajipange, tumekuja kivingine, sio kama miaka yote tufanya utopolo wao.
Sawa sawa, kama kawaida nipo na mama hapa, nimetoka moja sasa hivi juu ya uchangiaji wa damu na amefurahisha huyo, sio mbaya.
Tunajiamini. Tunajiamini sana tu.
Sawa sawa. Dada, habari? Dada. Dada. Haya bwana, shukrani sana. Lakini hongera pia kwa kuchangia damu. Naam.
Wana Simba. Huyu ni mmoja ya mwajini, lakini leo katoa.
Wana Simba, mambo vipi?
Fresh, anakuwaje?
Fresh kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Osman.
Osman. Hapo Simba unaingiza huko unapiga wana Simba, yani Simba imekolea zaidi.
Nakolea zaidi kwa sababu hapo ulipo wewe hata kama kwa Yanga, lakini ukichinjwa damu yani. Yani ukijikata damu.
Na ndio maana umekuja kuchangia damu.
Ndio maana nimekuja kuchangia damu.
Sawa, unahamasisha nini wenzio wana Simba na wananchi kwa ujumla?
Nawaambia tujitokeze kwenye kuchangia damu. Na kuwa na upinzani wa kweli. Sio unafiki unafiki.
Hii umelazimishwa na Simba ama labda ni wewe mwenyewe tu unakadai?
Hii mimi nafsi yangu na upenzi umeingia kati. Nikaona siwezi kukaa, unaona, bora nikachangia na damu.
Sawa. Kikosi leo tunataka tukione au umeshakiona kabla hapo hapo?
Bado.
Unakifikiriaje kikosi chako sasa hivi?
Kikosi changu kitafanya vizuri kwa sababu tumejipanga msimu huu, tumejipanga upya.
Mna upinzani tarehe 8 hapo. Je, nyinyi kwa kama nyinyi wana Simba mnasemaje?
Nataka tufanye mabadiliko safari hii. Kwamba upinzani safari hii nataka watulie wale ndugu zetu.
Jezi zenu zina bezo inaitwa Sanda.
Jezi zetu sanda sasa hii wanasema wanaita sanda kwa sababu nyeupe. Lakini sio sanda kwa sababu zimemetishwa kidogo na rangi ya Msimbazi.
Shukrani sana. Hao ndio wana Simba, zoezi lao kama kawaida wanaendelea nalo katika uchangiaji wa damu, na mimi nipo hapo naendelea kuwahoji mmoja baada ya mwingine, na hili baada ya shamra shamra nyingi, na mwisho siku wanafikia hapa ili kabla pale jioni kukiangalia kikosi chao kipana kabisa. Na habari yako?
Salama na saizi.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Shamte.
Simba imekufanya uje kuchangia damu?
Ndio.
Sio kwa wewe mwenyewe tu, kwa ajili yako.
Mimi nimeamua mwenyewe kuja kuchangia damu, lakini nikiwa katika kamati la Simba Day.
Tamasha la Simba Day.
Ndio.
Una kawaida hiyo?
Kawaida hiyo ninayo.
Kila Simba Day huwa au labda kila muda fulani?
Kila Simba Day inaponikuta basi wakati damu.
Sasa kikosi chako umekiona?
Hapana, sijakiona.
Je, unasemaje kuhusiana na kikosi chako na tarehe 8 hiyo mna mechi kubwa kabisa dhidi ya wapinzani wenu wananchi?
Nitakapokiona leo ndo nitatoa jibu sahihi.
Sasa. Shukrani sana. Pole kwa hiyo. Haya. Watu wanazidi kuchangia damu bwana. Haya mambo ya uchangiaji. Da mtu, habari yako? Kwema tu. Simba imekomasisha leo.
Uwaga mimi mara kwa mara, sio kwa nihamasisha Simba tu.
Hii ni zoezi la mara kwa mara.
Hili ni zoezi la Elimu kabisa.
Elimu imekufika kabisa. Sawa, unawapa lini elimu juu ya watu wengine kuja kuchangia damu kama wito wako kama wewe ulivyoamua mwenyewe?
Mimi nimeamua mwenyewe na wao wengine naomba wawe watoe maamuzi ambayo yaliyo sahihi, waje kujitolea damu, sio lazima walazimishwe.
Wala itishi hiyo.
Haitishi na wala.
Sawa sawa. Simba timu yako unaionaje mpaka sasa hivi?
Simba timu yangu naiona iko vizuri kwa sababu nimepambana kwenye makosa nimefanya, lakini nahisi nimerekebisha makosa, tuko vizuri
Mko vizuri na mnahakika mtaibuka na ushindi.
Na tuna hakika tutaibuka na ushindi tarehe 8. So leo tarehe 8 ushindi Mwendelezo, yani wa kila siku.
Ni mwendelezo. Sawa sawa. Shukrani sana.
Asante sana.
Kianza mbali kabisa katika Simba Day na bado kilele cha Simba Day haijafikia mwisho, na tupo katika uchangiaji damu ambapo tunahitimisha hapa. Watu ni wapo wengi, wamefurika watu wengi sana kwa ajili katika swala zima la uchangiaji damu, na moja kwa moja sasa niseme kwamba langu jina naitwa Nasib bin Majengo. Siku nyingine tena, na hii ni Haswa TV, tunaendelea zaidi ya zaidi kuangalia Simba Day siku ya leo, hapo baadaye pia.